Ambapo tumemswalia dada yetu Bi Sauda Juma. Bi Sauda Juma amekulia mitaa hii na yeye ni mtoto wa Bi Fatna binti Muhammad Arab. Bi Fatna alikuwa na dada yake Mwalimu Sakina maarufu sana. Hawa ndio watu ambao wa mwanzo kujuana na Mwalimu Nyerere katika mji huu, na nyumba yao ni chini hapo, hii msikiti chini hapo. Na Mwalimu Sakina na Bi Fatna mama yao ni Bi Chiku binti Saidi, Bi Chiku binti Saidi Kisusa, yule mama ambaye yeye ndio aliwaleta kina mama katika TANU na kutia nguvu TANU wakati wa uhuru. Huo mtaa mbele hapo, huo ni mtaa wa Grey mbele hapo. Imebadilika, zamani nyumba zote hapa zilikuwa ni nyumba ndogo ndogo, leo kote magorofa. Hapa umuhimu wake ni nini? Wakati Mwalimu Nyerere anakaa hapo na Bwana Abdu Sachi hapo na mkewe Bi na Maria, Bwana Abdu alimfungulia Mama Maria duka la mafuta taa sehemu hii katika moja ya nyumba zilizokuwa hapa, na watu ambao Mama Maria alijuana nao kwanza ni hawa kina mama ambao akina mama Bi Fatna na Mwalimu Sakina pamoja na mama yao Bi Chiku binti Saidi Kisusa. Sasa nini umuhimu wake? Marehemu dada yangu huyu Sauda, yeye kayaona haya mambo akiwa msichana mdogo kwa jicho lake, lakini bi dada yangu alikuwa mzito wa kuhadithia hadithi. Unajua hii historia ilikuwa na vitisho na si kila mtu alikuwa anaweza kusema. Sasa leo wakati naingia msikitini nimekutana naye mumewe Bi Sauda pamoja na watu wengine, basi hapo bwana Mohamed, tunakusoma sana, tunakusoma. Mimi nikamwambia bwana, katika jambo kubwa ambalo mimi Bi Sauda sitamsahau ni pale ambapo kulikuwa na zile na ile picha tano ya wanawake watano wale walikuwa wamemshika Mwalimu Nyerere uwanja wa ndege, safari ya kwanza ya Umoja Mataifa. Kuna mmoja katika wale nimetafuta jina lake karibu miaka 20 sikulipata. Bi Sauda siku moja baada ya miaka mingi akafungua mdomo wake akasema, huyo bibi mnamtafuta jina lake huyu ni Bi Mwamvita binti Mnyamani. Bi Mwamvita binti Mnyamani huyu alikuwa pamoja na Mwalimu Sakina. Miaka 20 natafuta jina lake halijapatikana. TANU wenyewe hawamjui huyu nani. Sasa nipenda kwa muhtasari tu kueleza kisa hiki kifahamike. Na mimi naamini Bi Sauda amekwenda akhera na historia nyingi sana ya TANU. Lakini kumalizia nitakwambia kitu kimoja, ni kuwa hii historia taratibu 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 tutaeleza kila tunapatikana fursa mpaka inshallah itaeleweka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.